Tuko hapa sio kwa sababu tumekuja kufanya show tu kutembea. Umeelewa? Tuko hapa kwa sababu ya upendo wa serikali ambayo inao kwenu. Kwamba hivi mkoa huu wa Dodoma ambao nyinyi mpo, kiasi cha maambukizi ya ukimwi ni kikubwa mno kuliko mnavyodhani. Rafiki zangu, my friends. Umeelewa? Kiwango cha maambukizi kimedabo kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Tumefanya utafiti juzi kama sisi Tume ya Kudhibiti Ukimwi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ambao tuna mandate kisheria kuratibu mwitikio wa kitaifa wa ukimwi. Takwimu za Dodoma ni red zone. Umeelewa? Na red zone, takwimu nzima za kinchi zinaonyesha kundi kubwa lililoathirika na maambukizi ya ukimwi ni la vijana ambao wengi wenu humu ndio mpo humo. You guys, you are sexual active. Kwa hiyo huo mchezo ukifanya ufanye kwa hali ya salama. Mengi yameongelewa hapa, hatuna muda, tunataka tuachieni muda, tunapiga tu vitu vichache muelewe kwamba hivi maambukizi ya ukimwi mapya kwa nchi hii Tanzania tunazungumzia sasa hivi kila mwaka ni watu 72,000 wanapata maambukizi mapya. Umeelewa? Katika hao 72,000 takriban asilimia 40, yani nusu nzima almost ni vijana. Yaani tukiweka kama hapa ndo tuseme hao 70,000, tuweke hapa ndani mlokao ndani ndo watu wote hapa ndo wameathirika na ukimwi. Natoa tu mfano. Nusu nzima hapo kikata hapa katikati mpaka huku ni vijana. Na ukiassume hao vijana ukiwachukua hao, mmesikia? Sikiza kwa makini. Mkiwachukua hao vijana tukakaa humu ndani ndo tukao sisi ni vijana. Sawa? Asilimia 80 ya hao vijana, maana tukikata hapa mpaka huku ni watoto wa kike. With the modern technology, ukianza ARV sasa hivi unaugua, maana yake unajikinga wewe, unamkinga na mwenzi wako. Uwezo wako wewe, ukianza dawa unafubaza vile virusi, huwezi kutransmit tena ugonjwa kwa mtu mwingine. Nyinyi ni wasomi, umeelewa? It's a shame kungonoka bila condom. You came here to graduate with A, not with AIDS.
Kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kiuchumi, kuna ukatili wa mila potofu. Lakini leo nitaongelea tu ukatili wa kiuchumi ambapo unaweza ukachangia maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kingono ambapo umeweza kuchangia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sisi kama dawati la jinsia tumeliona hilo. Tunavyoongelea ukatili wa kiuchumi ni zile njia zote au hali zote ambazo zimekuwa zikimnyima mtu fursa za kiuchumi. Na katika ukatili huu wa kiuchumi wahanga wakubwa ni wanawake.
Mitandao yote na ni nchi nzima, na huduma hailipiwi. Kwa hiyo naomba jamani muitumie huduma, sawa? Kwa ajili ya ushauri, kama mwenzako amepata tatizo, amebakwa au ana wasiwasi wa aina hiyo, kabla hujaenda kufanya ngono unaweza ukapiga pale unapata ushauri. Kuna ushauri watakushauri na kukushawishi nini ambacho ni right wao kufanya. Umepata miemko imechemka sawa sawa, piga pale, kuna wataalamu watakueleza, ni wataalamu wa miemko watakueleza namna gani ya kuitawala hiyo miemko. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Huduma ipo, naomba jamani muitumie. Muda wa chuoni ni muda mfupi sana, lakini ukitumia vizuri maisha ya dunia nzima yanazunguka juu yako. Kwa hivyo jamani, naomba tusipoteze hii nafasi. Sawa? Moja moja. Sawa. Moja moja.
Nyonga nyonga. Timu wana.